Hichi ni kile ambacho kinaendelea kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, hatua kwa hatua na kusogezea kile ambacho kinaendelea kushika hatamu huko. Na katika yale ambayo yanaendelea kushika hatamu, nikwambie kwamba waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amesema kuwa Kiev iko tayari kufanya mazungumzo katika ngazi ya viongozi kwenye eneo lolote. Nilithibitisha tena kwamba Ukraine iko tayari kuchukua hatua zinazofuata za amani. Tuko tayari kwa mikutano kwenye ngazi ya viongozi katika miundo na jiografia yoyote, ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kufuatia mazungumzo ya simu na mwanadiplomasia wakuu wa Ulaya na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio. Vilevile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amezungumzia utatuzi wa mgogoro wa Ukraine wakati wa mazungumzo ya simu na mawaziri wa mambo ya nje wa Uingereza, Italia, Poland, Ukraine, Finland, Ufaransa na Ujerumani, vyombo vya habari vya wizara ya mambo ya nje vimeripoti. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, mkuu wa sera za mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas pia alishiriki kwenye mjadala huo. Pande hizo zilikubaliana kuendeleza ushirikiano ndani ya mfumo wa juhudi za kidiplomasia zinazolenga kutatua mizozo ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amekiri kuwa Urusi itakabiliwa na madhara iwapo mkutano kati ya kiongozi wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky hautafanyika. Kungekuwa na matokeo makubwa sana, lakini tutaona kitakachotokea. Huenda kukawa na matokeo makubwa sana kwa sababu mgogoro huu ni jambo ambalo linapaswa kukomesha, aliwaambia waandishi wa habari mwanzoni mwa mkutano kwenye ikulu ya White House na rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung. Hayo yakiendelea, Donald Trump pia anasema wataalamu wa Marekani wanachunguza uzoefu wa matumizi ya ndege zisizo na rubani wakati wa mzozo nchini Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump anasema hakujawa na vita kama vita hivi tangu vita vya pili vya dunia. Hili ndilo jambo kubwa zaidi ambalo limetokea katika swala la vita, alisema wakati wa mkutano na rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung. Ni aina mpya kabisa ya mapigano, ni mapigano ya ndege zisizo na rubani, ni vita vya drone, alisema. Vita isiyo na rubani haijawahi kuwepo hapo awali, na kwa kweli tunaisoma kutoka kwenye maoni ya Peter Hegseth na kila mtu. Donald Trump hajaishia hapo. Pia amesema hajui kama mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky utawahi kufanyika na kupendekeza kuwa huenda akakataa kushiriki. Sijui kwamba watakutana, labda watakutana, labda hawatakutana. Wangependa niwe kwenye mkutano. Nilisema ninyi wavulana mnapaswa kuisuluhisha. Ni kati yenu, sio sisi, alisema wakati wa mkutano. Wangependa niwepo, ninaweza kuwa huko, siwezi, nitaona, alisema akimaanisha mkutano unaowezekana wa pande tatu, lakini nilitaka wasuluhishe tofauti zao kwanza kwa sababu hatimaye ni kati yao. Kwa hiyo tutaona kitakachotokea katika wiki moja au mbili zijazo, na wakati huo nitaingia kwa nguvu sana, na ikiwa ni lazima niwe huko nitakuwepo na kutakuwa na mpango au hatutakuwa, alisisitiza. Vile vile, jeshi la Ukraine limeshambulia mji wa Rubezhnoye katika jamhuri ya watu Lugansk karibu mara 30 katika muda wa saa 24 zilizopita. Mwanamke aliweza kuuawa, wanaume wawili walijeruhiwa, viongozi wa eneo hilo wanasema kupitia chaneli yao ya Telegram. Vile vile wanajeshi wa Urusi wameingia sehemu ya kaskazini ya Kupiansk katika mkoa wa Kharkov, na hali ya ngome ya jeshi la Ukraine katika mji huo imekuwa mbaya. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema katika Kupiansk vitengo vyetu vya mbele vimesonga mbele hadi kwenye hifadhi ya Komsomol kwenye viunga vya kaskazini mwa jiji. Kwa hiyo nafasi ya adui katika jiji imeshuka, wakati hali ya uendeshaji mbinu inahitaji kuunganishwa tena kwa wanamgambo wa Kiukraine. Hata hivyo, amri ya kijeshi ya Kiukraine ni polepole na maamuzi ni hii kwa upande wake itaongeza idadi ya hasara za kijeshi, alisema mtaalamu huyo wa kijeshi. Vile vile, takriban wakazi 90,000 wa mji mkuu wa Urusi kwa sasa wapo kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Meya wa Moscow Sergei Sobyanin anaripoti. Leo wakazi wapatao 90,000 wa Moscow wapo kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Hawa ni pamoja na wale ambao walihamasishwa au walijiunga chini ya mkataba. Baadhi yao ni askari wa kitaaluma, Sobyanin alisema katika mahojiano na Komsomolskaya Pravda. Vile vile, wafanyakazi watano wa Wizara ya Hali ya Dharura ya Urusi wamejeruhiwa wiki iliyopita kutokana na mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine na kulipuliwa kwa silaha ambazo hazijalipuka katika mkoa wa Kherson na Jamhuri ya Watu Donetsk mtawalia. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, zaidi ya wakazi 120 wa mikoa ya Urusi wamejeruhiwa na mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya wanajeshi vya Ukraine katika wiki iliyopita na watu 19 wameuawa akiwemo mtoto. Balozi mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Rodion Miroshnik anasema. Zaidi ya ndege 10 zisizokuwa na rubani zimeweza kutunguliwa katika wilaya mbili za mkoa wa Leningrad na hakukuwa na majeruhi au uharibifu, Gavana Alexander Drozdenko anaripoti kupitia Telegram. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kikosi cha wanajeshi cha drone ambacho kilikuwa kikifanya kazi dhidi ya raia kwenye eneo la mpaka wa Kursk kimeshambuliwa ndani ya jengo la makazi. Mwendeshaji wa ndege isiyo na rubani ya FPV kutoka kundi la vita la kaskazini anasema kwenye mpaka wa Urusi na Ukraine katika mkoa wa Sumi, wanajeshi wa kikundi cha drone walioko kwenye jengo la makazi ambalo lingeweza kufanya kazi dhidi ya raia kwenye eneo la mpaka wa Kursk waliweza kushambuliwa. Vilevile hasara za vikosi vya wanajeshi wa Ukraine zilizosababishwa na kundi la vita vya mashariki vya Urusi zimefikia vituo viwili vya mawasiliano vya satellite ya Starlink na vituo 9 vya kudhibiti ndege zisizokuwa na rubani. Afisa wa kituo cha wanahabari cha kundi hilo Alexei Yakovlev anasema mamluki wawili kutoka Colombia wamekiri hatia kuhusiana na ushiriki wao katika uhasama dhidi ya Urusi kama sehemu ya vitengo vya Ukraine, kulingana na hati za mahakama zilizokaguliwa. Itifaki za kuhojiwa za mshtakiwa Ante Alexander na Medina Aranda zina maungamo. Mahakama ya jiji la Moscow imeongeza muda wa kuzuiliwa kwa Colombia hadi Novemba 26. Wanashtakiwa chini ya sehemu ya 3 ya kifungu cha 359 cha kanuni ya jinai ya Urusi kushiriki kwa mamluki katika mzozo wa silaha au hatua ya kijeshi. Washtakiwa hao wanatoka Popayan, Colombia. Ushahidi wa uhalifu dhidi ya raia umetambuliwa katika vitendo vya wanamgambo 8 wa Ukraine ambao awali walijisalimisha katika mkoa wa Kursk nchini Urusi, wamekabidhiwa kwa wachunguzi wa kijeshi kwa mahojiano, vyombo vya kutekeleza sheria vinasema. Kulingana na chanzo, wafungwa wa vita wa Ukraine walivuka mpaka wa Urusi kinyume cha sheria kwa nyakati tofauti na kuvamia eneo la mkoa wa Kursk. Kwa sasa wanatoa ushuhuda wa kina kuhusiana na uhalifu wao dhidi ya raia. Vilevile, mifumo ya ulinzi ya anga ya Urusi imeharibu ndege 37 zisizokuwa na rubani katika maeneo ya Urusi na Bahari Nyeusi. Wanajeshi wa Ukraine wameanzisha mashambulizi 21 dhidi ya Jamhuri ya Watu Donetsk katika saa 24 zilizopita, kurugenzi ya mkuu na serikali ya Jamhuri ya Kuhifadhi Hati za Uhalifu wa Kivita wa Ukraine inaripoti. Ilibainika kuwa mashambulizi mengi yalilenga mwelekeo wa Gorlovka, huku moja likielekezwa Donetsk, jengo la makazi, kituo cha miundombinu na magari ya raia yaliharibiwa. Kwa ujumla, vikosi vya Ukraine vilifyatua risasi zaidi ya 25. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.